Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baada ya kuzuka kwa sintofahamu kwa baadhi ya mastaa wa filamu nchini kuonyesha kutopendezwa na utaratibu uliotumika katika utoaji wa tuzo za sinema zetu usiku wa Aprili Mosi, tuzo ambazo ziliandaliwa na kituo cha Azam Media, stori hizo zimezidi kuja katika sura mpya kila baada ya muda. Baada ya Irene Uwoya kufunguka ya kwake ya moyoni kuhusiana na tuzo hizo, this time ni malkia wa michambo Riyama Ally ambaye ameonyesha kutopendezwa na comment ya shabiki ambaye alionekana kumkejeli kwa maneno makali, huku akidai kwamba hakustahili kupata tuzo hiyo mbele ya Wema Sepetu. Riyama Ally ameamua kutokumlazia damu shabiki huyo kwa kumjibu kwa waraka mrefu, huku akiainisha msimamo wake kwenye tuzo hizo. Riyama Ally ameandika, "Da, kweli ushabiki kitu kibaya sana, hasa ukishabikia kitu usichokijua. Ni kujibu kwa faida ya wengine. Mimi hizo tuzo sizifahamu kabisa, na ndio maana sikuwahi kupost chochote katika ukurasa wangu kwa sababu sina taarifa yoyote. Pia sina taarifa rasmi kutoka kwa wahusika kuwa dada Riyama tulikuchomeka katika tuzo zetu. Na kingine, nilikuta miss call katika simu yangu, nikakuta na ujumbe umeandikwa nikafate kadi siku moja kabla ya tuzo ambayo ni Jumamosi tarehe 31. Nikafate kadi kwa wahusika wa tuzo husika. Tuzo zilikuwa Jumapili tarehe mosi. Sikujibu SMS, nilikaa kimya na sikutaka kuliongea. Nilitaka wafanye walichopanga kisha basi, kwani zikifurahi nafsi zao na nafsi yangu itafurahi zaidi, kwa sababu tuzo sio zangu. Najisikia vibaya sana mkinihusisha na vitu visivyojulikana. Hata katika tuzo hizo sikuwepo kwa sababu sizitambui mimi kama mimi. Kosa langu liko wapi? Asante sana ndugu yangu, ila naomba Watanzania wakuambie mimi naigiza nini, na sio sifa yangu kujikweza, kwa sababu mimi mvuvi wa pweza. Nitaliweka hili bayana muda sio mrefu katika vyombo vya habari, kwani heshima niliyojijengea katika kazi yangu ya sanaa ni kubwa. Nasikitika kuona inavunjwa kwa maslahi ya watu wasio na chembe ya huruma kwangu na kipaji changu. Ubinafsi ni kitu kibaya sana. Mungu atunusuru. Kweli kuna msemo usemao hakuna kizuri kikakosa kasoro. Lakini nini maoni yako kwenye hiki kinachoendelea kuzihusu tuzo za sinema zetu na baadhi ya mastaa wa Bongo Movie? Dondosha komenti yako, mimi napita nayo kama kawis.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.